Miezi michache iliyopita nchi ya Tanzania ilipitia wakati mgumu wa uhaba wa mafuta ya kupikia, hali iliyosababisha kupanda kwa bidhaa hiyo, ambapo hadi sasa bado bei ipo juu na kufanya wadau wa kilimo na Wizara ya Kilimo kupitia Waziri Hussein Bashe kuumiza kichwa hali hiyo iondoke kabisa kwa kuwajengea uwezo wakulima wa zao la alizeti. Leo wadau wengine wameitwa AMDT wamewekeza zaidi ya shilingi bilioni 2 kununua zao la alizeti kutoka kwa wakulima wa mikoa ya Singida na Manyara kwa lengo la kupunguza gharama za maisha kwa Watanzania. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Wote tunafahamu upungufu wa mafuta ya chakula kwa sasa, lakini Tanzania ina nafasi kubwa sana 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 ya kuchangia upatikanaji wa mafuta ya chakula kwa kupitia zao la alizeti. Katika zao la alizeti kama taasisi, sisi tutawekeza takriban bilioni 2.5 kwa mwaka huu. Na katika zao la mazao ya mikunde tutawekeza pia takriban bilioni 2.2. Katika uwekezaji huo tunategemea kwamba tutaboresha mifumo ya masoko kwa minajili ya wakulima wadogo na tutaweza kuwafikia kwa kupitia wadau hao. Tutafikia takriban wakulima wasiopungua 100,000 au wakulima wasiopungua 100,000 watanufaika na uboreshaji wa mifumo ya masoko. Uwekezaji wetu utakita katika mikoa 9 kwa mwaka huu. Bei za alizeti, mafuta ya alizeti ilipanda japo sasa hivi imeshuka kidogo. Mimi nafurahi sana niseme hivyo nikisikia mafuta yamepanda. Kwa mara ya kwanza mwaka jana wakulima wa zao la alizeti waliweza kuuza gunia moja zaidi ya shilingi 100,000. Kwa mafuta yanapopanda ya alizeti, sio tu kwamba yule mtumiaji wa mafuta wa mwisho atatumia hela nyingi, lakini mkulima naye anapata kipato kikubwa zaidi. Nadhani ni jambo ambalo ni la kujivunia pale ambapo tunafanya kitu na wakulima wetu wanaweza pia kupata kipato kikubwa zaidi. Lakini tusisahau ni masuala ya kiuchumi, kwa hiyo ni supply and demand. Demand inapokuwa kubwa, bei lazima itapanda tu. Kwa hiyo lakini nini kifanyike? Nadhani kama mbegu zitaweza kupatikana, kwa maana ya mbegu bora, wakulima wakalima na wakavuna kwa tija, kwa namna moja au nyingine bei zitashuka, baadaye zita stabilize vizuri zaidi. Utafiti pia umeonyesha kwamba mbaazi ni nzuri sana na ina virutubisho vingi na inaweza kusaidia katika kupunguza tatizo la udumavu hata wa akili kama tutaweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo tulianza mwaka jana kwa majaribio na mwaka huu tutaendeleza kazi hiyo kuhamasisha Watanzania waanze kutumia mbaazi kama sehemu ya chakula. MDT katika kazi zetu pia hatutaacha na tutaendelea kuwa na mipango maalum inayowagusa kina mama na vijana. Kwa hiyo katika miradi itakayowagusa kina mama na vijana kwa mwaka huu, japo tunayajumuisha katika utekelezaji wa hizi sekta zingine tunazozungumzia, lakini tumetenga takriban milioni 500 ambayo itaenda katika miradi itakayowagusa vijana na kina mama pekee.